Okay, ebana, leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Ni siku ambayo Tanzania tuna celebrate sikukuu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Of course kuanzia Tanzania bara, Tanzania visiwani, yani kule Pemba na Unguja. Leo ni siku ya kucelebrate siku ya sikukuu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ushanielewa? Lakini kwa upande mwingine mimi naweza nikasema siku ya leo ni siku hadhimu pia, lakini pia ni siku ya kihistoria kwa moja kati ya wakali wa muziki wa kizazi kipya. Hapa naiongelea Bongo Flava au vipi? Ni maarufu kama Jay Melody ama King of Melody, wengine wanapenda kumuita Lover Boy, lakini jina lake halisi huyu jamaa anaitwa Sharifu Saidi Juma ambaye ni mzaliwa wa pale jijini Dar es Salaam, lakini pia tumemfahamu kupitia ngoma zake kadhaa. Tangu tumeanza kumshuhudia Jay Melody akifanya kazi ya muziki, hatujawahi kumshuhudia akitoa album. So mwaka 2024 unaweza ukawa ni mwaka wa kipekee sana kwa Jay Melody baada ya kuachia ngoma nyingi ambazo zimefanya vizuri sana mtaani. Lakini pia leo ikiwa ni sikukuu ya Muungano, Jay Melody amefanikiwa kutimiza ndoto zake za kimuziki baada ya kuweza kuiachia albamu yake majira ya saa 6 usiku wa jana. Na mpaka sasa hivi tunaisikiliza Therapy album ya Jay Melody ambayo ameamua kuipatia jina la Therapy ikiwa na maana ya tiba, lakini pia ni album ambayo imeweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, digital platform na streaming service ambazo wewe unatumia kustream ngoma zako na kusikiliza ngoma kama vile YouTube, Deezer, Spotify, Apple Music na sehemu zingine ambazo wewe unafanya kama streaming service za kusikiliza ngoma zako. Ni albamu ambayo ina jumla ya ngoma 14. Track namba 1 inaitwa Bado, track namba 2 inaitwa Forever, track namba 3 inaitwa Nahodha, lakini pia kuna track namba 4 inaitwa Wapeke Yangu na track namba 5 inaitwa Usiniache, amemshirikisha Fina the Melanin Queen kutokea Mwanza, na track namba 6 inaitwa Watu. Track namba 7 pia inaitwa Unanimaliza, track namba 8 inaitwa Diamond, track namba 9 inaitwa 18 ama 18, track namba 10 inaitwa Sielewi, track namba 11 inaitwa Sio Sawa, na track namba 12 inaitwa Siawezi, track namba 13 inaitwa Katika, na ya mwisho ni track namba 14 ambayo ameamua kuipatia jina la Superstar au vipi? Sasa ukiwa kama mdau wa muziki na unajua kuchambua muziki, hizi ngoma 14 ambazo zipo kwenye mradi huo mpya ama albamu hiyo mpya ya mtu mzima Jay Melody, ngoma 10 zinaongelea mapenzi kama ambavyo tumezoea kutoka kwake Jay Melody. Amekuwa ni msanii ambaye tumemfahamu kupitia ngoma hizi za mapenzi. Sometimes huwa anaimba ngoma ambazo zina celebrate mahusiano, muda mwingine anaimba ngoma ambazo zinamuonyesha ameumizwa kwenye masuala mazima ya mahusiano. Lakini kati ya hizo 10, ngoma 4 ni ngoma ambazo ni tofauti, zina message tofauti. Ipo ngoma ambayo inaongelea mafanikio yake yeye Jay Melody, kwa mfano kama hii hapa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Superstar, track namba 14, ana celebrate mafanikio ya muziki wa Jay Melody since day one, ameanza muziki mpaka siku ya leo. Lakini kuna track namba 1 inaitwa Bado, ni track ambayo amewashirikisha watu takriban 6 humo ndani, kwa sababu ukiangalia kwenye list kwa haraka haraka kuna mtu anaitwa Malisa, lakini pia kuna Karima, kuna huyu jamaa anaitwa Ndela, kuna jamaa anaitwa Magic, pia kuna Logic pamoja na Bensoni wa Hauzimi. Ushanielewa? Hii track ni inspiration song ambayo inawa-inspire watu kwenye maisha, wasiwe na mioyo ya kukata tamaa, waweze kupambana kwa sababu maisha ni kusebenza. Ushanielewa eh? Hivyo yani. Kitu cha kipekee ambacho kimeongeza ubunifu kwenye hii album ni kutokana na idadi ya producers ambaye yeye amewatumia. Takriban producers 4 wametumika kutengeneza ngoma hizo 14 ambazo zimeunda albamu yake ya Therapy, yani Tiba. Producer namba 1 ambaye amesimama kama executive producer ni Genius Genie X66, lakini pia kuna Liza kutokea WCB pale Wasafi Classic, lakini pia amesikika Ayo Name, na wa mwisho ni Mr LG ambaye alifanya ngoma ya Sawa ya kwake Jay Melody. Ushanielewa? So ni kitu ambacho kimetengeneza ubunifu mkubwa sana kwa sababu ametumia idadi kubwa ya producers tofauti tofauti ambao wana uwezo mkubwa kwenye tasnia ya game wa muziki wa Bongo Flava, na ndio maana labda pengine wameweza kufanya ngoma zote kuwa kali, zinasikilizika na ni ngoma fulani hivi ambazo Zina mchanganyiko wa maudhui, kwa sababu kuna ngoma ambazo zinaongelea mapenzi, kuna ngoma ambazo zinaongelea kuteseka kwenye mahusiano, kuna ngoma ambazo ni inspiration, zina inspire watu wasiwe na mioyo ya kukata tamaa na nini, vitu kama hivyo. Shanielewa. Kwenye upande wa kushirikisha watu, jamaa kuna namna fulani hivi kama amefanya uchoyo, kwa sababu track namba 1 amewashirikisha washikaji wake ambao walikuwa wamekutana nao pale THT, Tanzania House of Talent, kipindi kile cha mtu mzima Ruge Mutahaba, na ndio maana nimekueleza namba 1, track namba 1 ya Bado, kuna wasanii 6 ambao wamewashirikisha na wote alikuwa nao pale THT. Kama unakumbuka, Jay Melody pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamewahi kupita THT. Na track ya pili ni track namba 5 ambayo inaitwa Usiniache. Hii track amemshirikisha Fina ama Sarafina kutokea Mwanza, The Melanin Queen. Na kama unakumbuka, hii ni kazi ya pili kutoka kwake Jay Melody pamoja na Fina. Back in the days, hivi siku chache nyuma zilizopita, walituachia ngoma yao ambayo inaitwa Manu. Of course bado hatujaichoka mtaani na inaendelea kufanya vizuri. So kutokana na haya yote, mimi nikaona itakuwa poa sana kama leo tukiamua kutembea na mtu mmoja mmoja ambaye amehusika kwenye albamu hii hapa mpaka leo hii siku ya Aprili 26 imeweza kutoka. Tumeanza na Jay Melody mwenyewe, tumepiga naye story baadhi hapa ndani ya SAUT Digital. Ameweza kutuchana mambo mengi sana kuhusiana na swala zima la kuhakikisha albamu hii leo imeweza kufika mjini. Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa natamani kukifahamu ni kwa nini Jay Melody ameamua kuiita albamu yake Therapy, ikiwa na maana ya tiba, lakini pia kwa nini ngoma 10 zimeongelea mapenzi na ngoma 4 zimekuwa na content tofauti tofauti. My brother Jay Melody, tunaomba tuambie kwa niaba ya wasikilizaji wako, mashabiki zako kutokea nchini Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote kwa ujumla, pengine kwa nini umeamua kuja na idea ya Therapy, lakini pia ina ngoma 14, 10 za mapenzi na ngoma zingine ambazo zimebakia zimeongelea content tofauti tofauti kama vile Forever, Usiniache, Bado na nyingine kibao.
Shukran sana, shukran sana. Album tunaita Therapy kwa sababu mziki wangu ni kama tiba kwenye masikio ya watu. Watu wakisikia mziki mzuri wanajisikia vizuri, na unapojisikia vizuri ni kama tu umepata ahueni, umeona. So naita Therapy kwa sababu ni mziki wangu una play part ya kuwafariji watu. Mtu unaweza ukawa unajisikia vibaya, ukawa unasikiza mziki, ukawa umepitia changamoto nyingi kwenye maisha, labda mchana huo au usiku huo, ndio maana tukaita Therapy. Ngoma za mapenzi kwa 10, nafikiri watu wanajua mimi niko based sana na nyimbo za mapenzi. Nimewapa watu nyimbo ambazo wamenipokea nazo, lakini kuwa na nyimbo 4 tu ambazo zimebaki za maisha ni kwa sababu hiyo. Sikutaka iwe album ambayo imebase sana kwenye mapenzi.
Okay, haina noma, tumekupata kwa uzuri sana Jay Melody. Swali langu la pili, mimi nataka kufahamu pengine kwa nini umeamua kutumia maproducer wakali wenye uwezo tofauti tofauti ndani ya hizi ngoma 14, kwa sababu yuko Riser kutokea WCB, yuko Ioname, lakini pia yuko Mr LG pamoja na Genius Genie. Kwa nini umeamua kuja na hii idea ya kutumia producers zaidi ya watatu kwenye hizi ngoma zako 14 ndani ya albamu moja?
Yes, nimetumia wanne kwa sababu wote ni wakali kama ulivyosema. So no doubt Genius amekuwa anafanya kazi nyingi za kwangu. Mr. LG pia ashafanya Samba Loketo, ngoma yangu ya zamani. Liza pia kwa sababu ya mixing, na Aloname nimefanya naye sawa, imefanya vizuri. So no doubt hao ni watu ambao nimefanya nao kazi tayari, na hata Liza ameshafanya mixing ya nyimbo kadhaa za nyuma za kwangu. So unaona tuna connection, kwa hiyo sikutaka kuingiza watu wengine wapya sana.
Okay, haina noma, nataka utufanyie listening party kwenye ngoma 4 tu ambazo mimi nitakuwa naziselect na wewe utakuwa unazitambulisha kwa mara ya kwanza, zinasikika ndani ya SAUT Digital. Baada ya hapo tunakwenda kuzisikiliza ngoma zingine ambazo zimeapia kwenye hii hapa albamu yetu ya Therapy. Naomba tuanze na ngoma ya kwanza Forever, track namba 14, tuitambulishe, baada ya hapo tuende tukaisikilize.
Yes, this is track namba 14 inaitwa Superstar. Superstar ni wimbo ambao unahusiana na maisha ya kisuperstar. Haihusiani na maisha yangu kama Jay Melody, lakini naongelea tu usuperstar kwa namna ya usuperstar, lakini ni benga ambao unaweza kusikiliza club everywhere. So everyone anaweza kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa Jay, inaitwa Superstar. Enjoy good music.
Genie X 66.
Hello, Jay once again. Oh, oh. Siku hizi sipo ka zamani, makelele fujo mitaani, mwendo kucheza na mani, kuwaimbisha majukwani, Wakiniona hai burudani, picha mbili tatu na mafansi, asonipe
Okay, poa. Hiyo track namba 14 inaitwa Superstar, lakini tunahamia kwenye track namba 11 inaitwa Sio Sawa. Ni ngoma fulani hivi ambayo imeongelea mapenzi na nini. Tunaomba tutambulishie na hii hapa, baada ya hapo tuendelee na track nyingine.
Na wimbo mwingine huu unaitwa Sio Sawa. Sio Sawa, yeah. Huu wimbo unaongelea ushemeji. Unakutana na shemeji yako anakupenda, lakini bahati mbaya unamkubali mwanao kwamba huwezi kudate na shemeji yako, lakini kitu kibaya zaidi shemeji mzuri anavutia, so inakuwa ngumu sana wewe kwako kuchomoka kwenye huo mtego. So ni wimbo ambao wa mashemeji, lakini mashemeji msifanye huo mchezo. So enjoy mziki mzuri kutoka Jay.
Genie X double six.
mpaka sasa moto ushawaka, mambo nayofanya sana navuka mipaka, vitu navyotaka mwenzenu na data tena, anasema tia hawezi kuniacha, mashaka usaliti sasa.
Okay, aina noma, tunakwenda kuitambulisha track namba 12 inaitwa Siawezi. Jay Melody, karibu tuisikilize content yake, baada ya hapo tunaenda kuipreview.
Yes, this one my favorite inaitwa Siawezi. Siawezi. Bwana, huu wimbo unaongelea jinsi ambavyo mtu unaweza kuwa kwenye mahusiano afu mpenzi wako kawa yuko busy, so unamwambia kwamba haya mambo mimi siyawezi. Ya wewe kuwa busy, wewe tafuta tu muda tuchekiane, tujuliane hali, tukutane kivyovyote vile. Kwa hiyo wimbo unaitwa Siawezi, sikiliza.
Once again, nikiulizwa na kupenda najibu I love you nyanga nyanga, na sailo ndo tatizo, cheki kitu unachonifanya navyovitaka maibu nipe vyote penzi
Okay, sawa. Ya mwisho iwe ni track namba 1 ambayo umewashirikisha ndugu zako kutokea pale THT Tanzania House of Talent. Kuna Kalima pale ndani, kuna Ndela, kuna Malisa, kuna Bensoni wa Hauzimi na nini vitu kama hivyo. Tunaitambulisha ngoma, baada ya hapo tunakwenda kuisikiliza.
Okay, next one inaitwa Bado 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 Sijachoka Bado. Ni wimbo ambao ni inspiration song ambayo inahusiana na maisha, inaongea kutokukata tamaa. Nimeimba na watu ambao nimetoka nao mbali sana, watu ambao wamenilea nilivyokuwa nipo THT, kina Magic, Ndela, Melissa, Logic, Karma, Benson Hauzimi. Kuwepo kwao kwenye hii albamu yangu kutafanya albamu iwe kubwa zaidi. Ya, naamini pia itafungua milango yao pia kinamna nyingine. So enjoy na huu wimbo.
bado sijachoka bado napambana, bado sijachoka bado, bado bado sijachoka bado. Iwe milima mito jua
Okay, poa Jay Melody, tumekupata kwa uzuri sana. Ngoma kali tumezisikiliza ngoma 4, zimebakia ngoma 10 ambazo mtu ukipata nafasi utakuwa unazisikiliza mwenyewe kwa time yako. Swali langu lingine nataka kufahamu kwenye track namba 14 ambayo inakwenda kwa jina la Superstar, Jay Melody, kuna line inasema hivi, na collab ni nyingi sana, very soon nitapiga na Bana. So nataka kufahamu, je, tutegemee ujio wa ngoma kati ya Burna Boy the African Giant na Melody?
Ya, na collab ni nyingi sana, very soon nitapiga na Bana kweli. Collab ni nyingi sana nimefanya, kama watu wengi wakutegemea mimi kufanya kazi na mtu kama Diamond, imagine nimefanya naye. Kwa hiyo pia kufanya kazi na Bana inaweza isiwe kazi ngumu pia. Kama nimefanya na Giant wa Afrika kama Diamond, nitashindwaje kufanya na Burna Boy? Na Burna Boy ashafanya kazi na Diamond. So anytime, muda wowote inawezekana. Kwa hiyo tuombeane tu Mungu na tuendelee kusupport muziki mzuri. Tuamchokonoe Burna Boy mpaka asikie. So hivyo collab ni nyingi sana na very soon nitapiga na Bana.
Oh yeah. Okay, fresh bro, haina noma. Back in the days tulifanya tour, I mean mwaka 2021 Jay Melody ulifanya moja kati ya tour kubwa sana ambayo iliweza kukupa manufaa na kumake headline, lakini so far hata kwa wenzetu nchini Marekani tunaona sasa hivi wasanii wakiachia album kubwa kama hivi hapa wanafanya tour kwa ajili ya kukutana na mashabiki zao, lakini pia kuongeza fan base na nini vitu kama hivyo, kupush kazi ili iweze kwenda viral. Tunataka kufahamu kwa upande wako, je, umejipanga na kuja na tour yoyote ambayo utaifanya special kwa ajili ya albamu hii ambayo umeiachia?
Yes, very soon nafikiri kutakuwa na tour kwa ajili ya kupush, kuimba na mashabiki na kuona jinsi gani wanaenjoy muziki mzuri. So nafikiri watu wakae tayari sehemu zote, tutapita kila sehemu, tutapambana tufike karibia nchi nzima na duniani na sehemu zingine tofauti. Yeah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Okay, poa, haina noma. Kazi 14 ndani ya albamu moja sio swala dogo, ni kitu ambacho kikubwa sana na kizuri pia. Mimi nataka kufahamu mipango ya video kwa baadhi ya ngoma ambazo zitakuwa kali ipoje? Unataka kuja na video hivi karibuni kwa baadhi ya ngoma au umeshaandaa video kwa ngoma zote au hapo imekaaje bro?
Mipango ya video, kwanza tunatamani watu wasikilize mziki, wa enjoy, wachague wao wenyewe ngoma gani wameipenda zaidi, and then tunaanza kuwapa vichupa kimoja kimoja. Baadhi ya vichupa vipo tushavishoot, lakini nafikiri kuna zile ngoma zenye vipaumbele ambazo watu wamezipokea zaidi, pia tutazipa nafasi kwa ukubwa zaidi. So video zinakuja very soon, watu wakae tayari. Na kikubwa zaidi ni wakaribishe watu wasikilize mziki huu mzuri. Albamu mpya inaitwa Therapy, utaipata kwenye digital platform zote, YouTube, Boomplay, Spotify, Audiomack na sehemu nyingi tofauti. So karibu sana, sikiliza mziki mzuri wa Jay Melody. Albamu mpya inaitwa Therapy. Ongeza playlist kwenye simu yako, enjoy mziki mzuri, uendelee kuwa sawa, uendelee kupata blessing. Najua kuna mamvua manini, kwa hiyo nafikiri nafasi ya kujiliwaza. So.
E bana, poa, haina noma. Phina ni mtu ambaye ana chemistry kubwa sana na Jay Melody, and of course before hajaachia ngoma hii hapa ya Usiniache kupitia album ya Jay Melody ambayo inakwenda kwa jina la Therapy. Phina na Jay Melody tumewaona kwenye ngoma ya Manu, moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa sana sasa hivi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Mimi nikaona itakuwa poa sana kama tutatisha na Phina pia aweze kutuambia neno moja tu kuhusiana na hii hapa album, lakini pia chemistry yao yeye na Jay Melody. E bana, Phina the Melanin Queen, hongera sana kwa kuwa miongoni mwa wasanii ambao wameshirikishwa kwenye album ya Jay Melody track namba 5. Umetisha sana verse ya kwanza pale, tumeenjoy melody yako. Mimi nataka kufahamu studio session kati ya wewe na Jay Melody ilikuwaje, kwa sababu wewe ni mwandishi mkali lakini pia Jay Melody pia ni mwandishi mkali. Nataka nijue wakati mnarekodi ngoma pale studio kulikuwa na momenti zipi ambazo sisi wengine hatuzifahamu pengine.
Okay. Naweza kusemea kwenye ngoma ambayo nimefanya mimi na Jay, nafikiri ilikuwa wakati mimi naye hiyo ngoma yake tulianza kwanza na ya kwangu, tukafanya Mano. Nafikiri alifanya masaa machache tu kwa sababu Jay is very talented, alafu yuko very sharp. Kwa hiyo aliingiza tu verse yake hata bila kuandika, bila kufanyaje, aliingiza tu pale mistari yake fresh. Lakini tukakubaliana pia tutakutana kufanya hiyo nyingine. Nafikiri tukafanya tena after like few days, tukafanya Usiniache, na yeye pia ilikuwa ameshaiandaa Jay Melody kwa sababu pia ni mwandishi mkali sana. Kwa hiyo mimi nilipita tu kwenye mistari yake ile nikafanya, lakini pia nafikiri hakupenda tempo ilivyokuwa ya nyimbo ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo nafikiri tena akaniita tena mara ya pili kubadilisha, nafikiri walibadilisha mambo ya kiufundi ya production huko. Kwa hiyo ilibidi tena nikaimbe tena ile nyimbo. Kwa hiyo nikaenda nikaimba tena, nafikiri ndo maoni yake akawa ameridhika, kwa sababu pia unajua muziki ni spiritual, lazima uridhike kutoka ndani kabisa kwamba kile unachokitaka ndo unachokisikia. Kwa hiyo nafikiri ameridhika na mimi pia nikaridhika baada ya kuisikia. Kwa nafikiri ndo maana unaiona ipo hapo kwenye tracklist ya album yake.
E bana, poa. Ukiachana na Phina, mtu mwingine ambaye ametokea kama mshirikishwaji ambaye ameshirikishwa kwenye albamu hii hapa ni Bensoni wa Hauzimi ambaye ameshirikishwa track namba 1. Kama mwanzoni ambavyo nimekuambia, Bensoni na Jay Melody wameanza kukutana tokea pale THT, Tanzania House of Talent. Mimi nikaona itakuwa poa kama tukimuhusisha na Bensoni kwenye mjadala huu hapa siku ya leo, na yeye pia atuambie machache kuhusiana na jinsi ambavyo anamfahamu Jay Melody. Nimemcheki hapa Bensoni, ametuambia kuhusiana na mchakato ambao Jay Melody aliufanya kuwakusanya wasanii wote sita kutokea pale THT mpaka kuwahusisha kwenye hii hapa ngoma namba 1 ambayo inakwenda kwa jina la Bado. Bensoni, harakati zipi ambazo zilifanywa na Jay Melody mpaka kuwakutanisha nyinyi wote sita, watu ambao tayari mlipita THT lakini pia sasa hivi hampo, kila mmoja anajisimamia mwenyewe na anafanya mbanga zake za kimaisha?
Nafikiri alitamani tufanye ile combination ambavyo tulikuwa tunafanya kipindi ambacho tuko THT, kwa sababu kiukweli hiyo timu ambayo imefanya hiyo ngoma ya Bado ni timu au naweza kusema ni tulikuwa ni company moja au ni watu ambao tuko pamoja. So nafikiri aliona itakuwa ni jambo zuri au itakuwa ni kitu kizuri kama tukifanya kitu cha pamoja kwenye albamu yake ya kwanza, na imekuwa hivyo na imekuwa poa. Tumefanikiwa kupata mziki mzuri, Jini ametisha, tumepata ngoma kali, kila mtu ameweza kufanya kwa nafasi yake. So naweza kusema tu ndo story fupi ilikuwa hivyo. So aliwacheki kila mmoja kwa wakati wake, tukakutana studio kwa Jini, tukafanya hilo jambo.
E bana, poa. Mtu wa pili anaitwa Ndela, moja kati ya wasanii wachanga kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia back in the days na yeye alipata nafasi ya kupita pale THT Tanzania House of Talent, na yeye amepata nafasi pia ya kuhusishwa kwenye hii hapa ngoma namba 1 ambayo inakwenda kwa jina la Bado. E bana, tupo na Ndela pia siku ya leo, mjadala ni mkubwa sana hapa ndani. E bana Ndela, mimi nataka uniambie kwa ufupi tu, unapomwangalia Jay Melody ni mtu wa aina gani pengine?
Hata kama hana kikubwa cha kusema atamsaidia kila mtu, lakini anajitahidi kadri ya uwezo wake kumsapoti wenziwe ambaye amewaacha nyuma. Unajua yeye tayari ameshakuwa mbele kabisa, amepiga hatua kubwa kuliko sisi wote ambao tulikuwa THT kwa pamoja, ukiachana na kina Nandy, na kina Maua na hao wengine. Lakini kwenye hii watu hawa wa chini ambao ilikuwa baada ya hapo ndo wafuate, yeye ndo amefanikiwa kupiga hatua kubwa zaidi. So kitendo cha kujali, kuheshimu uwepo wetu, urafiki wetu, umoja wetu, ndugu wetu, inaweza hadi inaweza kumdefine kuwa ni mtu wa namna gani, mtu mwenye upendo, ni mtu mzuri kwa ujumla.
Okay, hebana, haina noma. Ilikuwa ni listening party, lakini pia bonge la mjadala kupitia SAUT Digital na mtu mzima Jay Melody ambaye leo sikukuu ya Muungano yameamua kuisherehekea kivingine baada ya kuwaachia mashabiki zake zawadi ya albamu yake ya kwanza ambayo inakwenda kwa jina la Therapy. Albamu bora sana, ina ngoma kali, ngoma 14 ndani yake. Ushanielewa? Tumepiga story na Jay Melody mwenyewe, tumepiga story na Fina, tumepiga story na Andela, tumepiga story na Benson wa Hauzimi. Mimi naitwa Lili Mpana, Lili Wide Again wa SAUT Digital. Imekuwa poa sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike content zetu ambazo zinakuwa zina go down live kila siku hapa SAUT Digital.